Waendelee kutunza mazingira, waendelee na usafi, kwa sababu kubwa kama hapa tutamwagilia dawa, lakini kama usafi utakuwa bado ni tatizo, bado ni changamoto, ugonjwa huu hautamalizika kama Mheshimiwa Waziri alivyosema. Watu tutakuja, tutasafisha huu mtaro, lakini katika maeneo yao kule usafi uwepo kila wakati. Wanapokuta maji mbele ya nyumba yao, wahakikishe wanayaziba. Sisi serikali ni kazi yetu kwenda kwenye miundombinu, kwenda kwenye mifereji kama hii, kwenda kwenye barabara na maeneo, lakini maeneo mbele ya nyumba yako, pembeni ya nyumba yako, ni wewe mtu mwenyewe unapo.
Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga, Morogoro, mikoa ambayo imekumbwa na hili tatizo la dengue, wao wenyewe katika nafasi yao kama wananchi kujitokeza kushiriki katika kuondoa mazalia ya mbu. Hata matairi yale tumegundua ndiyo sehemu ambapo mbu wengi wanazaliana. Kwa hiyo wananchi wa Mchikichini, mwenyekiti, wewe kama mwenyekiti wa mtaa ni wajibu wako kuhakikisha kila mtu katika nyumba yake. Na hizi dawa sasa hivi ziko za lita 1. Kwa mtu unaweza ukajinunulia nusu lita asubuhi ukapuliza katika eneo lako, na unatakiwa kufanya angalau mara 4 kwa mwaka, wala sio kila siku. Hii dawa inapita inakaa kwa mara 4 kwa mwaka. Sawa.
Mwanzoni tarehe 1 tulifanya operation ya kuzunguka kwenye maeneo hasa hapa Mchikichini tulikuja pamoja na tulienda maeneo ya pale Jangwani kwenda kuhamasisha usafi, lakini pia kwenda kunyunyuzia dawa. Kwa hiyo katika zile hamasa na kuwaambia watu waendelee kwenye usafi, na ndio mnaona sasa kutoka kwenye 527 sasa tumekuja kwenye 207. Maana yake bado sisi tunatakiwa tuendelee na jitihada hizi, tuendelee kuhamasisha, tuendelee kuambiana wananchi kwamba usafi ni muhimu. Bila usafi dengue hii itaendelea, kipindupindu hiki kitaendelea. Lakini pia jana wakati tuko kwenye kusaini mkataba wa miradi minne ya Dar es Salaam, na mojawapo ukiwa ni Ilala ambayo ilipata bilioni 8.2 ya kutandaza mabomba na kuleta maji kwa wananchi, tuliongea pale tukawaambia kwamba kuna mabomba ambayo yanapita ndani ya maji machafu, na kama mmeona pale kuna mita za mabomba ya DAWASA, kuna mabomba yenyewe yamepita. Kwa hiyo tumewaambia sasa DAWASA tutashirikiana nao kuambia kwamba waje waone haya mabomba yalipo ili yaweze kuwekwa kwenye hali ya usalama na usafi zaidi. Bomba lile likitoboka maana yake kipindupindu hakitaisha. Lakini pia wenzetu tumeshasema wenzetu upande wa mabwana afya DMO wahakikishe kwamba visima vile vifupi vyote ambavyo vipo vinafukiwa na vinanyunyuziwa dawa, na kama mmeona ndo tunaendelea. Tuko kwenye zoezi hapa la Mchikichini na kuna zoezi lingine liko kule Msimbazi na eneo ya Ilala ambayo yale maeneo yameathirika. Kwa hiyo haya maeneo ambayo yote yameathirika pamoja na mchafukoge, dawa hizi tutaendelea kunyunyuzia, lakini pia kama waziri alivyosema tutaweza kuwapa wananchi waweze kunyunyuzia wenyewe majumbani kwao ili kupunguza vimelea vile vya ugonjwa.